Mamia ya wakazi wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu wanalilia haki baada ya kulaghaiwa mamilioni ya pesa na kampuni moja ya uwekezaji.
Na waathiriwa wanasema kuwa mmiliki wa kampuni ya Springmark aliwaahidi kuwa watapata faida ya riba ya hadi asilimia 18 kwa mwezi wakiwekeza pesa zao.
Na cha kushangaza ni kwamba waliolaghaiwa ni wasomi, mameneja wa benki tofauti, maafisa wa polisi, mawakili na viongozi wa makanisa wakiwemo maaskofu miongoni mwa wengine.
Nipe pesa yangu.
Wakazi wenye machungu na majuto ya laiti wangejua mapema hawangejiingiza kwenye mtego wa kulaghaiwa mamilioni ya pesa. Kila mmoja aliwekeza pesa zake kwa matumaini kuwa angepata faida ya riba.
Nilikuwa nimeweka milioni 3 kwa Ambrose. Nilienda kwetu, ndugu zangu akanipea pesa zao. Mume wangu pia akanipea pesa yake. Mtoto wangu akanipea pesa yake, nikaongeza pamoja ikakuwa milioni 3.
Alikuja akatuambia kwamba amefungua kampuni inaitwa Springmark. Tukiinvest pesa zozote kila mwezi anakupatia 18% of that money kwa muda wa miezi 6.
Baadhi ya wateja waliomtafuta Ambrose kwenye simu alikuwa na haya ya kusema.
Pigia wewe, ndio maana ninakuuliza wewe. Okay, I'm really trying to work out a way. Unaona? Sasa unajua sasa ukweli ni wa mambo, siwezi manage kuna hizi pesa za kulipa kila mtu. Siwezi.
Mwanaume huyu ndiye Ambrose Makech Abuti ambaye anadaiwa kuwalaghai wakazi hawa.
Ambrose anipe pesa yangu. Ambrose anipe pesa.
Kufikia sasa inadaiwa amekamatwa mara 5 bila kufikishwa mahakamani.
Mimi yangu binafsi ni 600,000. Lakini familia yote mzima karibu inafika milioni 5 kwa sababu kuna semeji, kuna dada, kuna mama.
Huyu bwana anashikwa, analetwa hapa polisi, anaachiliwa na watu wote Eldoret, karibu Kenya mzima waliweka pesa zao hapo.
Janet Watakila anasema aliwekeza shilingi milioni 3 alizoomba kutoka kwa mumewe, mwanawe na wakwe zake. Sasa hana pa kuishi na ndoa yake imesambaratika.
Ambrose amepotea na pesa ya wenyewe. Mimi sina pa kuenda, nikienda kwetu ndugu zangu wanataka pesa zao. Mimi nikirudi kwangu mzee anataka pesa yake. Nikisema nikienda kwa mtoto wangu, mtoto wangu pia ananiuliza mama anataka pesa.
Sio yeye tu, Evans Mudanya anatuambia kuwa amepoteza shilingi milioni 5 pesa taslim kwenye sakata hiyo.
Mimi niko na milioni 5 hapo. Na mimi najua kuna wahubiri hapa kanisani hapa Eldoret wengi wako na milioni 40, hata wakubwa wa Central Bank, watu wakubwa wakubwa Kenya.
Charles Kiplangat naye anasema amepoteza shilingi milioni 1.2 na anashangaa mbona mtuhumiwa hajakamatwa na mkono mrefu wa sheria.
Ask Faith, the president of LSK, that even in your team there are some people who are working with conmen in this Eldoret town.
Kufikia sasa kesi 300 zimeripotiwa, huku polisi nao wanasema wanaendelea kumtafuta mshukiwa huyo.
Sina vile nitalipa fees. Mtoto alikuwa anaenda third year Egerton, saa hizi mtoto hasomi. Mwingine alikuwa kwa KMTC huko Kisumu, saa hizi hasomi. Mwingine alikuwa Maseno, saa hizi mtoto haendi shule.
Ninajua kanisa ambalo ameliibia zaidi ya shilingi milioni 60. Pesa za kununua shamba na pesa za kujenga kanisa, jamaa amekula hizo pesa zote.
Inadaiwa kuwa Ambrose pia aliwafyonza wafanyabiashara, wanajeshi, wasomi, maafisa wakuu serikalini, wahudumu wa mahakama, meneja wa benki na wanasiasa. Inakisiwa kuwa takriban shilingi bilioni 2.6 za wawekezaji zaidi ya 4,000 zimetokomea kwenye sakata hii. Mji wa Eldoret sasa umegeuka kuwa ngome ya wezi na walaghai ambao wanawaibia Wakenya mamilioni ya pesa. Swali ambalo wanauliza ni hadi lini? John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.